أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبا القاسم محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ويقول عز وجل: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa bado katika mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukiwa bado tunamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi aliyozaliwa, kwa kawaida Waislamu duniani kote na hususan Afrika Mashariki tumezoea na tuna kawaida ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kukaa na kutaja sifa zake za Bwana Mtume. Ni jambo jema tukakaa tukataja sifa nzuri nzuri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba yeye alikuwa ni kiumbe bora kuliko viumbe vingine vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maudhui yangu ya leo nataka nitoke katika desturi hii tuliyoizoea ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa aina hii, aina ya kukaa na kutaja sifa nzuri nzuri za Bwana Mtume Muhammad. Sisemi kwamba tusikae tusimtaje Mtume, wala si haramu kukaa kutaja sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali ni jambo ambalo lilifanywa mbele za Bwana Mtume Muhammad na masahaba zake, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaliridhia. Kwa hiyo kukaa tukataja tukamdhihirisha Mtume kwamba alikuwa ni bora, mazazi yake yalikuwaje, nani aliyemzalisha Mama Amina, ni nani aliyempokea Mtume Muhammad, nini kilitokea wakati akizaliwa, miujiza iliyotokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizaliwa. Hii ni sera ambayo mara nyingi tumeizoea katika maulidi zetu kuzisikia. Ni jambo ambalo linapendeza kwa sababu ya malezi ya watoto wetu. Watoto wetu na jamii kwa ujumla wana haki ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa zake, maisha yake, sera zake, na ni yapi aliyokuwa akifanya wakati Mtume alikuwa umri wao wa utoto. Yani Mtume amepitia katika marhala ya utoto akiwa na miaka miwili, mitatu, minne, akicheza Mtume na watoto wenzake. Watoto wafundishwe kwamba Mtume alikuwa akichezaje na watoto wenzake. Kwa mujibu wa imani zetu sisi Waislamu wa madhhabu ya Shia, Mtume huwa ni mtume toka anazaliwa. Hawi ni mtume alipofikia miaka 40 tu, bali alikuwa ni mtume toka anazaliwa, alikuwa ni Rasulullah. Naam, Alikuwa bado tu hajapewa taklif ya kuambia sasa isda bima tu'mar wa arid anil mushrikin. Hili lilikuwa bado, lakini kwamba yeye alikuwa ni nabii, hilo tunalipata hata alipokwenda Sham akiwa na baba yake mdogo. Alipofika kule Sham akakutana na alimu wa Kiyahudi, akamwambiaje kwamba kijana huyu usije naye tena huku kwa sababu ana alama za utume, na Mayahudi wakija wakimuona alama, wakiziona alama hizi watamuua. Kwa hiyo mtume alikuwa ni mtume hata alipokuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo hili tulirakizi kwa watoto wetu na tuwafundishe watoto wetu jinsi mtume alivyokuwa mtoto alikuwaje. Kwa hiyo taklidi yetu ya kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nataka nitoke kwenye taklidi hiyo, si kwa kuibeza, si kwa kuiharamisha, bali ni katika kuleta changamoto nyingine. Maudhui yangu yatakuwa ni namna ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zama hizi. Hivi kweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujiulize swali hili kwamba leo akidhihiri akafufuka kule alipo akaja akatukuta Waislamu kote duniani tuko hivi hivi, tutajidai kwamba sisi ni wafuasi wake? Hivi sisi tuna sifa za wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wale ambao wametajwa katika Qur'ani kwenye aya nyingi, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau. Sisi tujichunguze leo, hivi kweli sisi ni ruhamau bainana? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mlezi, akiwalea masahaba na akiwafundisha masahaba, na ndipo likatoka kundi la watu ambao walikuwa tayari kufa na kupigana kwa ajili ya kubakisha Uislamu. Yani al-Imam al-Husaini alayhi salam, kuacha kwamba ni mjukuu wa Mtume, lakini al-Imam al-Husaini ni mlezi wa Bwana Mtume. Yani ameleleka kwenye mikono ya Bwana Mtume, anaujua Uislamu, anajua thamani ya Uislamu, anajua thamani ya Waislamu, ndipo akafanya vile aliyoyafanya. Tujiulize mimi na wewe, hivi leo sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Uislamu? Je, sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Muislamu mwingine? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Tuisome aya hii vizuri, alafu je, tujiangalie sisi ni mfano wa aya hii au la. Tunapomkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujiulize, je, sisi tuna sifa hizi? Mungu anasema yeye ndiye ambaye aliyemtuma mtume wake kwa dini ya ukweli ili aidhihirishe dini hiyo, liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hiyo iwe ni tukufu kuliko dini zingine zote, ili dini hiyo iwe ni bora kuliko dini zingine zote, iwe dini hiyo iwe juu kuliko dini zingine zote. Yani moja ya kazi zetu sisi kama Waislamu tunapomkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni wajibu tuikumbuke kazi hii kwamba moja ya kazi ya Mtume ni kwamba alikuja kutaka kuinua dini hii iwe ni dini ya juu, kuja kutaka kuifanya dini hii iwe ni dini bora. Hivi leo tunaweza kusema kwamba dini ya Kiislamu ni dini bora duniani kwa lipi? Kwenye nyanja gani ambayo tunaweza tukadai kwamba dini ya Kiislamu ni bora kuliko dini nyingine? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameondoka duniani ikiwa bara Arabu lote limeenea dini ya Kiislamu. Leo lile alilolifanya Mtume akaondoka lipo? Wakati tukisherehekea mazazi ya Bwana Mtume, tukumbuke kwamba je, dini ya Kiislamu popote pale ilipo, iwe ni Afrika, iwe ni huko Mashariki ya Kati ilipozaliwa, iwe ni Ulaya, imetukuka kuliko dini nyingine? Ikiwa haijatukuka, ikiwa dini ya Kiislamu bado imekaliwa juu na dini zingine, sisi Waislamu tumefeli katika kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu tumefeli katika kuhakikisha lengo hili limebakia. Tumefeli kuhakikisha Muislamu amekuwa ni mtu wa juu. Katika aya ya pili niliyoisoma, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, alkhitaba lilmuslimin, kwamba anawaambia nyinyi msiwe wanyonge Waislamu, wala msihuzunike, antumul a'launa, nyinyi mtakuwa juu. Kwenye jambo gani sisi sasa hivi tuko juu? Kwenye siasa hatuko juu, kwenye uchumi hatuko juu, kwenye elimu hatuko juu, kwenye ustawi wa jamii hatuko juu, kwenye uadilifu hatuko juu. Wapi sisi tuko juu? Tunapomkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuhakikishe kwamba je, yale mafunzo, ule utukufu aliyouacha Bwana Mtume kwa Waislamu na kwa Uislamu wenyewe, je, utukufu ule upo? Na kama umeondoka, nini sababu ya kuondoka kwake? Kwa sababu Mungu anasema wa antumul a'launa, kwamba nyinyi mko juu alafu sisi hatuko juu. Imma aya imesema uongo, ima sisi tuna matatizo. Lipi sahihi? Tutajikuta kwamba sisi ndio wenye matatizo, kwa sababu aya haiwezi kuwa ni ya uongo, haiwezi kuwa aya imesema kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kama aya imesema nyinyi mko juu, alafu tukajiona kwamba sisi hatuko juu, tujishuku sisi wenyewe tumefanya kazi gani? Hivi ni kweli leo yanayotokea duniani katika nyanja mbalimbali, yanayotokea Palestina, Yemeni, Iraq, Syria, Burma, Afghanistan, Yemeni, tunaweza kudai kwamba Waislamu wako juu? Hivi mtu ambaye yuko juu hufanywa vile anavyofanywa leo Muislamu wa Yemen? Hivi yanayotokea Palestina leo tunaweza tukadai kwamba sisi tumeendelea kwenye siasa, Yanayotokea leo Somalia, tunaweza tukadai kwamba sisi tumeendelea kwenye uchumi. Yanayoendelea Nigeria, juzi juzi ametokea rais wa Tunisia. Tunisia ni nchi 98% Waislamu. Ametokea rais amesema, nahnu la alaqata lana bidini lislam wala bilquran wala bilhadithi, nahnu daula madaniya. Kwa Kiswahili rais wa nchi anasema sisi hatuna mahusiano na dini ya Kiislamu wala na Qur'ani wala na hadithi. Sisi ni serikali ya kijamii, tunaongoza kutokana na desturi na katiba ya nchi. Hatuna mahusiano na Qur'ani wala na hadithi. Huyu ni rais Muislamu Mwarabu. Kwa hiyo tunapokaa tukamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukumbuke kwamba Mtume ameondoka, bara Arabu lote limejaa Uislamu, limeingia Uislamu wa kikweli kweli. Watoto wa Kiislamu walifundishwa Uislamu wa kikweli kweli, wakimwamini Mtume Muhammad kweli kweli, na wakifanya yale ya Uislamu wakiamini ni kweli kweli, na ndivyo Uislamu unavyotaka. Hivi leo sisi tunayaamini yale? Kwa hiyo Waislamu tunapomkumbuka Mtume Muhammad katika mwezi huu wa kumkumbuka Mtume Muhammad, haya yawe kichwani mwetu. Lakini tunapoangalia aya hii, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, mwisho kula ameweka sharti, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa hiyo inawezekana sisi tunadai ni waumini, lakini kwa sababu mambo yanayofanywa na waumini hayapo, sisi tumekwenda kinyume na aya, sisi tumekwenda kinyume na mafunzo sahihi ya Uislamu. Tunapoangalia leo uadilifu duniani katika nchi za Kiislamu zinazoitwa nchi za Kiislamu, uadilifu hakuna. Moja ya misingi muhimu ya kijamii ni uadilifu. Kila mmoja apate haki yake kama ilivyo. Hivi leo tunaweza tukadai kwamba hizo zinazoitwa nchi za Kiislamu kuna uadilifu? Hivi ni uadilifu kweli nchi ya Kiislamu ikaipiga nchi ya Kiislamu nyingine? Miaka ya 90, 90, 91, wakati Marekani akipigana na Saddam Hussein, tulikuwa tunajua huyu ni Marekani na huyu ni Muiraki Muislamu. Leo si Marekani tena, leo ni Saudia anampiga Muyamin. Haya, tunasemaje? Hivi kuna uadilifu wa kisiasa kweli? Kwa hiyo haya tunapokaa lazima tuyakumbuke na tumkumbuke Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa staili hii. Lakini la mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ameondoka duniani Waislamu wakiwa ni wamoja, pamoja na kwamba walikuwa wanatofautiana kifikra na kirai, lakini Waislamu walikuwa ni wamoja. Utaona baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Waislamu walikuwa wamoja.
Pamoja na kutofautiana rai zao kwamba nani khalifa nani si khalifa, lakini lile la Kiislamu lilipelekwa kwa pamoja. Akida yao ilikuwa ni moja, swala yao ilikuwa ni moja, funga yao ilikuwa ni moja, mambo yao ya kijamii yalikuwa ni mamoja. Lakini baada ya muda Waislamu tunaweza tukadai kwamba sisi ni wamoja, kwa sababu moja ya mambo muhimu aliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni aya hii, wa atasimu bihablillahi jamia, msifarikiane, kuweni wamoja. Leo sisi tunaposherekea Maulidi, tunapomkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujiulize, je, sisi Waislamu ni wamoja? Watu ambao dini yetu ni moja, Mungu wetu ni moja, mtume wetu moja, kitabu chetu kimoja, kibla chetu kimoja, lakini je, sisi wenyewe ni wamoja? Tukijichunguza tukajikuta kwamba sisi ni wamoja, jambo ambalo si kweli. Sisi sio wamoja. Sisi tuna haki ya kuanza upya kujitathmini wenyewe kwamba je, sisi ni Waislamu wa kweli kweli? Sisi tuna haki ya kumkumbuka mtume kwa kutaja sifa zake tu, au tuna haki ya kumkumbuka mtume lakini kwa staili nyingine? Tunajikuta sisi Waislamu tunabaguana kikabila, tunabaguana kitaifa, tunabaguana kiakida, tunabaguana. Mimi naamini vile, wewe unaamini vile, kana kwamba tunataka kusema kwamba lile ninaloamini mimi tu ndio Muislamu, mwingine yeyote kafiri. Hii ndio imani ya Waislamu, tumefikia hapo kwamba lile unaloamini wewe tu ndio la sawasawa, wengine wote ni makafiri, ni mushrikina, ni najisi na hawafai kuwepo. Kwa hiyo tunapokaa tukamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukae tuyakumbuke haya aliyoyaacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba je, leo mtume kama atafufuka akakuta hivi tulivyo, ametukuta kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila moja na kikundi chake, kila moja anaamini yeye ndio yuko sahihi, yeye ndio ataingia peponi, kana kwamba pepo ameijenga yeye na babu yake, anamuingiza anayemtaka, anamtoa anayemtaka. Hivi akitokea mtume hapa, tutasema kwamba sisi ni wafuasi wake? Waislamu wote popote walipo, iwe ni Afrika, ima ni Ulaya au ni huko Uarabuni, Waislamu sio wamoja. Swali ni kwamba kwa nini sio wamoja? Kwa nini sio wamoja? Ni kwa sababu tumedai kitu ambacho hatunacho. Tumedai Uislamu, tumedai iman, tumedai kitu ambacho hatunacho. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, kwa sharti gani? In kuntum mu'minin, mtakuwa juu, msihuzunike, lakini kwa sharti muwe Waislamu, muwe waumini. Waarabu walidai kwamba sisi tumeamini, aya ikaja la kulu aslamna, nyinyi hamkuamini bado, semeni sisi tumesilimu, yani tumepiga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Hili kweli tumelisema, lakini imani ya kweli kweli hatunayo.
Kwa sababu yule tunayemwamini hatumjui kweli. Kama tungemjua basi tusingeyafanya haya tunayoyafanya. Kama tungemjua kikweli kweli tungekuwa waadilifu. Kama tungekuwa ni waumini kikweli kweli tungemuogopa yeye, tungefanya mambo kwa ajili yake yeye tu. Leo maalasafi shadid ni kwamba wengi tunaamiliana kwa maslahi, tuna mahusiano ya kimaslahi, jambo ambalo dini hailikubali. Yaani maslahi yetu yakiwa ni maslahi ya kidunia, Mungu hakubali mahusiano hayo. Sisi mahusiano yetu yao ni mahusiano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali salamullahi alayhi anasema ikiwa umempenda mtu kwa ajili ya kitu fulani, kitu kile kikiisha na wewe utakuwa humpendi tena. Lakini ukimpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna siku ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa hayupo. Kwa hiyo tunapopendana tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili ndilo aliliacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaliacha kwamba bara Arabu lote lina Uislamu wa kweli kweli. Akaacha Waislamu wote Madina walikuwa kitu kimoja, pamoja na kujua kwamba walikuwa na khilafu za rai zao, lakini walikuwa wamoja. Leo sisi lile aliloliacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumelipoteza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala, bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim ala Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli wa sallim ala ummi al-mu'minin Khadijah bint Khuwaylid salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli wa sallim ala ummi al-Hasan wal Husayn سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. صل وسلم على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم. وصل وسلم على أئمة المسلمين علي بن علي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي والحسن بن العسكري صلوات الله وسلامه عليه ومحمد بن الحسن المنتظر المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأقم الصلاة.